Maneno fupi, maana I feel that I'm so much blessed today in the name of Jesus Christ. Tunakukaribisha popote pale ulipo, tuko katika mlima wa Bwana AIC Mount Zion katika maeneo ya Isineti Loitoktok, na tunawapenda. We love you so much wherever different places in this country and different places in the entire world. We bless your life, we bless your family, we bless your business, we bless your ministry. You servant of God who is watching, we bless you in the name of Jesus Christ. Every leader of our country cares and to be a blessing to our country Kenya in Jesus' name. I want to speak a word of God briefly from the book of 21:8. Mtoto akakua. I'm reading the Bible, Swahili Bible. Mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiliza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako. In the name of Jesus. Neno lako ni nguvu, neno lako Bwana ni chakula cha roho, ni mkate wa uzima. Biblia inasema hatuishi kwa mkate tu, bali katika kila neno ambayo tunatoka katika kinywa cha Mungu. Asante kwa mchana wa leo, sema nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo mfalme tunaomba tukiamini. Somebody say amen. Nataka kusema tu dakika chache. The book of Genesis, kitabu ambacho ndicho kina mwanzo wa kila kitu dunia hii, mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu, mwanzo wa wanadamu kutenda dhambi, mwanzo wa wanyama kupewa majina na kupatikana, mwanzo wa wanadamu kupata tena rehema. Maana tunaona pia Genesis chapter 3 Mungu tena akimhurumia mwanadamu, mwanzo wa Mungu kutenda mambo ya ajabu. Mungu ambaye ndiye ameanzisha kila jambo. Kitabu cha Mwanzo inatuelezea mambo mazuri ya mwanzo, Genesis. Na maandiko yanasema tumefika mahali ambapo Abraham alingoja mtoto kwa muda mrefu. Abrahamu ni mume wake wa Sara, na Abraham ni mtu aliyebarikiwa na Mungu, na Abraham ni mtu ambaye Mungu alimwambia nitabariki, nitakubariki, nitabariki uzao wa tumbo lako. Lakini sikia kidogo nikwambie, Abrahamu huyo ambaye tunasema habari zake, Biblia inatuambia alingoja mtoto zaidi ya miaka 90 na bado hajafika. And the Bible says Sarah mkewe akafika menopause, miaka ambayo inafahamika kabisa kwamba mwanamke hawezi kukamata mimba tena. Na Biblia inasema vizuri ya kwamba akaona imefika mwisho, japokuwa tumengoja Mungu. Biblia imesema ya kwamba huyu Sara akaona kabisa mambo yamekuwa magumu, ama Mungu huenda ikawa ametusahau. Yeye akatafuta plan B, akamwambia mume wake, mume wangu Abraham, kwa sababu tuko na huyu Hajiri mjakazi, naomba uingie kwake. Akaruhusu mume wake alale na mfanyikazi ili watafute mtoto. Alisahau kwamba Mungu bado ako katika program. Alisahau kwamba bado Mungu alivunjika moyo. Aliona kana kama Mungu amesahau Sema, naomba niseme nikiendelea. Kumbuka Mungu sio binadamu akasema uongo. Kumbuka Mungu sio binadamu akasahau. Na Mungu sio binadamu akajuta anenapo. Chochote Mungu ameongea, hata kama ni 10 years back itakuja kutimia. Hata kama ni 20 years back itakuja kutimia. Maana Mungu hasahau. Maana Mungu hashindwi. Maana Mungu hajuti. He is God of his own class. But the Bible says Abraham akasikia mkewe Sara na wakazana, akaingia kwa chumba cha mjakazi. Maandiko imesema akapata mtoto akamwita Ishmael. Na tumefika mahali ambapo Ishmaeli tayari amezaliwa, lakini on the way, wakati amezaliwa, sasa saa ya Mungu ikafika, Sara akakamata mimba. Delay is never denied. Biblia imesema alipobarikiwa, maandiko imesema akazaa mwana, akamwita pia mtoto Isaka. Kukawa kuna mtoto wa Hajiri ambaye ni Ismail, na kuna mtoto wa ahadi ambaye ni Isaka, mtoto wa Sara. Biblia imesema, maandiko inasema vizuri, wakati ambaye Mungu alimbariki Abraham na mtoto huyu, akamwandalia sherehe. Sara akamwona, Biblia imesema mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Alipoacha kunyonya, Biblia imesema Mungu wa Abraham ambaye ndiyo baba yake Isaka akamwandalia sherehe. Hatujaambiwa kama alimwandalia Ishmael sherehe, lakini tunaambiwa hapa Abraham alimwandalia sherehe baada ya kuachishwa kunyonya. Sikilize, Biblia imesema vizuri, na wakati walipokuwa wakiendelea na sherehe, vijana wawili wakicheza, kijana na wote ni wa Abraham, na mmoja ni wa Hajiri Ishmael, na wa pili ni wa Sara ambaye ni mtoto wa ahadi. Maandiko imesema vizuri ya kwamba Sara akaona wakicheza, na basi kawaida kuna mtoto mkubwa na kuna mtoto mdogo vile tunaona, maana huyu alizaliwa mbele ya mwingine. Biblia imesema akaona wakicheza, na maandiko imesema Sara akaanza kuona wivu, akaona huyu mwanaume ndiye amezaliwa wa kwanza, akajua kabisa anaweza kuja kurithi, maana kabisa huyu pia amezaliwa na mume wangu, ijapokuwa sio wangu, sio wa ahadi, lakini amezaliwa na mume wangu. Biblia imesema akamwambia, fukuza huyu Ishmael pamoja na mama yake, mfukuze aende. Hapa ndipo kuna ujumbe nataka kusema. Baada ya kuambiwa fukuza, maandiko imesema Abraham akaona jambo hilo kwamba lilikuwa lizito, lilikuwa ni baya sana. Imagine my brother, my sister, unaambiwa fukuza your son, tena ambaye ndiye wa kwanza kumpata hata kama sio ahadi. Na anayekuambia mfukuze ni yule alikwambia ulale na yeye ama uingie kwake, yule alikwambia tutafute mtoi, tafute mtoto. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema basi Abraham akaona hilo jambo ni baya sana machoni pake, na hapo ndipo akashindwa kufanya uamuzi, akaona ni ngumu. Ndio, huyu ni mke wangu ananiambia hivi, ndio ni yeye ndiye ananiambia nifukuze, lakini ni yeye pia alikuwa amenipatia ruhusa, ndio, na wote ni watoto wangu na wote ni damu yangu. Sikia, mtu alikuwa katikati ya hali ya kushindwa. What shall I do? Nitachukuaje uamuzi? Nitafanya namna gani? Nataka kusema ya kwamba making a wise decision, kufanya maamuzi ambayo ni njema. Huyu mtu alikuwa katikati ya mawazo, anafikiria nikifukuza kutatokea nini, anafikiria nikisikia sauti yake itakuwa namna gani. Lakini kumbuka, walikosea tangu mwanzo wote wawili, kwa sababu Mungu bado alikuwa katika mipango, lakini kibinadamu alifika mwisho, lakini Mungu bado alikuwa kazini na bado alikuwa anakuja kutimiza kile ambacho alisema kwa Abraham. I love that. Napenda Mungu hata kama watu wanaona amechelewa, kuna saa ya Mungu ya muujiza.
Ambaye itakuja na atatimiza kile alichosema. Maandiko imesema Mungu pia aliona kwamba Abraham itakuwa ngumu kufanya hii. But I thank God because Abraham was a God-fearing man. Abraham ni mtu ambaye pia he was a man of faith. Na Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, kama vile mke wako amekwambia, basi fanya hivyo hivyo, uchukue uamuzi, mruhusu aende, wacha aende, kwa sababu jambo la kwanza nitabariki maisha yako na pia Isaka nitamfanya kuwa taifa. Na akamwambia na tena, huyo ambao unamfukuza na kuambia wacha aende, pia nitamfanya kuwa taifa. And that is what has happened. The words of God are amen. The Alpha and Omega. Nisikilize nikwambie, Biblia imesema hapa Abraham akafanya maamuzi ambayo ilisaidia mke wake, ilisaidia kijana wake, ilisaidia Hagai, ilisaidia Hajiri na ikasaidia pia Ishmaeli. Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo aliyafanya iliyomsaidia yeye kupiga maamuzi ambayo ni mazuri. Kitabu cha Biblia inasema kitabu cha Luka mlango wa 15. Kuna historia ya vijana wawili ambaye mmoja alimwomba baba yake mdogo apewe urithi wake aende akatapanya mali. Na maandiko imesema vizuri ya kwamba baba akampa vitu vyake akaenda. Na Biblia imesema akaenda akatapanya mali zake. Na katika kukaa kule katika nchi ambayo ni ya mbali, Biblia imesema siku moja yule mwanaume akaona maisha imeharibika, pesa zimekwisha, mali yamekwisha, chakula hakuna, kazi hakuna, anafanya kazi ya kulisha nguruwe. Nisikilize nikwambie, lakini there was a time huyu mtu alikuja kwa mawazo yake akafanya a decision ambayo iliyokoa maisha yake tena. Making decision. Naomba nikwambie maamuzi. Mimi nimefika hapa kwa sababu ya maamuzi ya miaka zilizopita. Wewe uko mahali upo kwa sababu ya maamuzi uliyofanya juzi na jana. Wewe ni maamuzi ya maisha yako uliyofanya hapo nyuma. Na miaka zako 5 zijazo, miaka zako 10 zijazo itategemea na kile utafanya maamuzi leo. The decisions that you make today will either make your life to be better tomorrow or to be bitter tomorrow. It will either make your life or break your life tomorrow. Decisions of today are seeds ambazo tunapanda, and tomorrow zitakuwa mazao mazuri ambayo utaenda kuyavuna. Nasema maamuzi ya leo ndiyo maisha yako ya kesho. Na ndiyo maana Abraham hakuwa na uwepesi ya kufanya uamuzi, hakuwa na uwepesi ya kuamua vile atafanya, kwa sababu hawa wote ni watoto wake. It was a difficult time. Sikilize nikwambie, unayenitazama, decisions every day we make decisions. Kila siku, jana nilifanya, leo nimefanya, kesho nitafanya. Kuna vitu ndaondoa, kuna vitu ndaongeza, kuna vitu nipasa niache, kuna vitu nipasa niyashike. Maana kuna vitu ambaye nisipofanya maamuzi ya kuyaacha yatanimaliza maisha yangu kwa njia. Kuna vitu usipofanya maamuzi kuyaacha yatakunyima kufika kwa hatima, yatakunyima kutembea na Mungu. Decisions of today, making wise decisions will make your life tomorrow to be successful. Ni maamuzi gani umefanya kwa maisha yako? Wakati wa kuoa ulifanya maamuzi kwa njia gani? Wakati wa kuolewa ulifanya maamuzi kwa njia gani? Wakati ukianza biashara ulifanya maamuzi kwa njia gani? Kuna watu wanafanya maamuzi wakati wana hasira, mambo inatokea mabaya. Maana hasira ni hasara, na hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Never make the decision. Usifanye maamuzi wakati ambaye wewe uko na hasira, wakati ambaye wewe hauko sawa, you are not sober. Never make any decision. Naomba nikwambie, maamuzi ndiyo yatatuletea maisha ya kesho mazuri na maisha ya kesho mabaya yale tutachukua siku ya leo. Maamuzi gani unachukua? Remember, the decision may make our life bitter or make our life better. Remember, our good hearts, from out of a good heart comes a good A bad decision. Kwa hivyo moyo wako kama ni mbaya, utatoa maamuzi mabaya. Moyo wako kama haiko salama, na kama iko salama, itatoa maamuzi mema. Nisikilize nikwambie, katika Biblia tunaona watu wengi waliofanya maamuzi ambayo yameletea maisha yao mateso, akiwepo mtu anaitwa Lutu. Maamuzi aliyofanya yaliletea familia yake matatizo. Maamuzi aliyofanya hata wakati wakitoka kwa Sodoma, wakitoka katika taifa la Sodoma na Gomora, bado ililetea shida, kwa sababu naomba nikwambie kabisa, kwa sababu ya maamuzi aliyofanya Lutu mume. Nisikilize, Biblia imesema vizuri, Abraham alielewa, alifahamu decision. Fanya uamuzi ambaye itasaidia maisha yako ili uweze kufanya maamuzi mazuri. Imesema jambo la kwanza, uliza Mungu, ask God. Bwana anasema ukienda kaskazini, ukienda mashariki. Nisome tu one text in the book of Isaiah chapter number 3. Maandiko inasema maamuzi ili uweze kusonga mbele, weka Mungu katika hali zako zote ambazo ulizo nazo. Biblia inasema hivi, 30:21 Isaiah. The Bible says, kwa maana watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu, wewe hutalia tena, hakika yake atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako, asikiapo ndipo atakapokujibu. Utakaponena na kuongea na Mungu atasikia na atakujibu mwelekeo na njia ambaye utapita. Biblia imesema na ingawa Bwana atawapeni chakula na cha shida na maji ya msiba, lakini waalimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona waalimu wako na masikio yako yatasikia neno nyuma yako lisikie, njia ni hii, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Bwana atakuelekeza kwa njia ambayo ni njema. Hata kama ukienda kwa mkono wa kushoto, kwa mkono wa kulia, utasikia sauti nyuma yako. Utakaponena na Bwana utasikia sauti ambayo itakueleza njia ya kweli, maamuzi utakayofanya, mwelekeo utakayochukua. Bwana atakuelekeza kila siku wakati ambaye utakapokuwa umeweka Mungu katika maamuzi yako. Jambo la pili katika maisha yako siku zote, naomba nikuambie right decisions, maamuzi mazuri ambaye utafanya siku ya leo yatakuletea baraka yako ya kesho na siku zijazo. Na ili ufanye maamuzi mazuri, usiwahi fanya maamuzi katika hali ambaye uko on pressure. Don't make decisions while you're on pressure. Ukiwa na pressures, pressures of life, pressures za kijamii, pressures za mambo mazito unapitia, pressures za maisha, don't make decisions. Relax. Tulia, usifanye maamuzi kwa haraka. Tulia kama Abraham, kwa sababu Abrahamu baada ya kusumbuka alitulia, na alipotulia akitafakari alichoambiwa na mke wake, Biblia imesema Bwana akamwelekeza, na alipotulia akapata njia. Usifanye maamuzi ukiwa na hasira, usifanye maamuzi ukiwa na pressure, usisukumwe na mambo ukifanya maamuzi haraka. Watu wanaojinyonga wanafanya maamuzi wakiwa na mapresha. Watu wanaokunywa dawa za kulevya, watu ambao wanaoteswa, wanaotupa watoto kwa vyoo, watu ambao wanaopoteza maisha yao wanafanya maamuzi wakati ambaye they are not sober, hawako salama. Tumepoteza wengi sababu ya maamuzi. Taifa limeharibika kwa sababu ya watu ambaye walifanya maamuzi kwa haraka. Wengine wakasema anyongwe, wengine akasema auawe, wengine akasema aende. Anasema simtaki huyo mke, simtaki huyo mume, sitaki hao watoto, nimesema iende. Na hiyo uamuzi uliofanya, you are not sober. Usifanye maamuzi wakati ambaye wewe hauko sawa. Uko wapi leo?
Ni hali gani ulio nayo sasa ambayo imekunyima wewe kufanya maamuzi? If you check a life of Moses, Musa ambaye Biblia imesema the book of Hebrews chapter 11 verse 24 to 26, alibarikiwa kwa sababu ya maamuzi ambayo aliyokuwa amefanya. His choice may have seemed ilionekana kama ni foolish uamuzi wake, ilionekana kama sio mzuri, lakini uamuzi wake ilikuwa njema kwa sababu ilimpatia maisha mazuri ya mafanikio. Uamuzi aliyofanya ambaye alichukua Moses, the book of Hebrews chapter number 11 verse 24 to 26, Biblia imesema ilimsaidia, he was considered as one of God's great men of faith kwa sababu ya uamuzi ambaye aliyechukua katika maisha yake. Uamuzi wako leo itakusaidia ama itakuharibu. Na watu wanafanya uamuzi kwa sababu ya watu wanakuelekeza. Ukitaka kufanya uamuzi mzuri, seek advice from the right source. Not every source, the right source itakayokusaidia. The right person. Lazima uwe na mtu ambaye you can refer. Ukishaongea na Mungu, una rafiki. Una watu wanakufa kwa sababu wanakufa na shida ndani yao. Wananyamazia, wanapata burnout, wanataabika kwa sababu wameshindwa ku speak out. Kama nikwambie, ongea na uongee maneno ambayo ulio nayo kabla hujafanya maamuzi ya haraka. Kuna watu walifanya maamuzi ya haraka na leo hii maisha yao imekuwa ni ya matatizo. Mungu akupe nafasi ya pili ufanye maamuzi mazuri. Mungu akupatie rehema. We are serving a God, a merciful God. Mungu wa huruma nyingi, Mungu ambaye kabisa kabisa anaweza kutusaidia, anaweza kutuongoza kwa kila ngazi na kwa kila hatua. Naomba nimalize nikisema uamuzi huu wa Abraham ambaye kabisa haukuwa rahisi, ilikuwa nzito, lakini Mungu akiwa ndani utaweza kufanikiwa. Usiende peke yako. Na watu wanafanya uamuzi sababu wameenda kwa waganga, wameenda kwa ufalme wa giza, na wakaambiwa fanya hivi, fanya hivi, wakashauriwa, wakaambiwa tembea hivi, wakaambiwa lala hivi, wakaambiwa simama hivi, wakaambiwa chukua hii njia. Hizo zote ulipofanya ikakuletea mikosi na balaa. Aliye na mwelekeo bora, aliye na maisha mazuri ya kesho, yule anayeshikilia mambo mazuri ambayo na majuto ni Mungu peke yake. Fanya uamuzi mazuri na leo Mungu atabariki maisha yako. Naomba niseme na mtu ananitazama popote pale unanitazama, Mungu akupe leo kufanya maamuzi. Abraham alikuwa na wakati mgumu, lakini alimshirikisha Mungu na Mungu akamuelekeza. Alikuwa ni mchaji wa Mungu, mtu ambaye alitambua Mungu. Nikwambie siku zote, ukitaka kwenda vizuri, enda na Mungu. Watu wamepotea kwa sababu hawataki ushauri wa kiungu, hawataki kuelekezwa kwa njia ambayo ni njema. Wanatafuta ushauri katika laini ambayo ni ya shida na mateso. Wanatafuta ushauri kwa sababu ya mtu, na mtu anafanya maamuzi kwa sababu ameona watu wakifanya. Usifanye uamuzi kwa sababu watu wamefanya. No. Kumbuka, it's for your own benefit. It will be also for your own crisis ukifanya kwa njia isiyofaa. Naomba niseme kwa jina la Yesu katika ibada ya siku ya leo, Mungu tusaidie tufanye maamuzi yaliyo bora. Tufanye mambo ambayo yatatusaidia leo na kesho. Wewe ambao uliye kwa ndoa, kuna watu ambao wanaona wanasema nimechoka na ndoa, nimechoka. Kabla hujafanya hiyo uamuzi, kabla hujaanza kutoroka na kukimbia, kabla hujaanza kusema natupa jamii, kabla hujaanza kusema nimechoka na hii biashara. Wengine walikuwa kazi nzuri wakavuta maisha kwa sababu walikutana na pressure kidogo ama ushauri mdogo. Na walikuambia, before you make any decision, take time and pray. 1, pray. 2, ask God. 3, seek advice from the right source. Omba, uliza Mungu, uliza ushauri katika njia ambayo ni njema. 4, relax, don't rush. Usifanye haraka kukimbia. Usifanye maamuzi wakati ambaye pressure zimekusukuma. Wakati ambaye unasikia kabisa unasema heri dunia ishe, unasema heri hata dunia ipasuke inimeze, unasema heri nijiue, unasema sina dhamana, Asema mimi nimeisha, asema hali imekuwa ngumu, asema mimi sioni maisha ikiendelea. Naomba nikwambie hiyo maamuzi ni mabaya. There is always hope in God. Siku zote kuna matumaini mapya ndani ya Mungu. Mungu akusaidie. Before you seek the kingdom of God first. Seek ye the kingdom of God first. Fanya, tafuta ufalme wa Mungu kwanza ili uweze kusonga vizuri. Tafuta ufalme wa Mungu. Na kuna vitu ambavyo tukifanya inatuletea maisha ya shida na hasara, lakini kuna mambo tukifanya maisha yetu ya kesho itakuwa njema. Naongea na taifa la Kenya, naongea na wazee, naongea na wamama, naongea na watu wa Tanzania. I'm speaking with people from different countries in the entire world. I'm speaking to make a wise decision. I pray that God of Abraham will help you to make a decision that will make your life to be a better tomorrow, that will give you the fruits of a better tomorrow. Katika jina la Yesu. Maamuzi ya leo ni mbegu tunaotesha, ni mbegu ambaye kesho tutavuna. Panda mbegu mzuri, otesha mbegu njema. Mungu atusaidie leo tufanye maamuzi. Wewe ambaye umejipanga kabisa, unataka kwenda shule, unasema mambo yameharibika, wengine wanafanya maamuzi mabaya, unadanganywa na mtu kwa sababu umekosa pesa, unaanza kuuza mwili wako, unaanza kufanya maamuzi potofu. Don't go astray just because of the situations that you are undergoing. That's because of the problems that you are undergoing. Ama nikwambie, God is everything to you. God is everything to us. Kila kitu ako naye Mungu. Ile unatafuta Mungu ako nayo. Fanya uamuzi bora. Napoenda kukaribisha worshipers kwa dakika moja ili tuombe, ili nikaribishe mtumishi wa Mungu amalize. Naomba niseme hivi, uamuzi wako wa leo ndiyo faida yako ya kesho ama ndiyo hasara yako ya kesho. Fanya uamuzi njema na kesho you will never regret. Make a good decision. Fanya uamuzi wewe uliye hapo, na uamuzi wa kwanza ni ya kuokoka. Uamuzi wa pili, kutembea na Mungu. Uamuzi wa tatu, tafuta ushirika na watu wazuri. Uamuzi wa nne, siku zote wakati unapandwa na pressure na hasira na mambo mengi, usifanye maamuzi. Tafadhali ruhusu Mungu akupe neema ili ufanye maamuzi ambayo itasaidia maisha yako katika jina la Yesu Kristo.